Kutoka Ankara, sauti ya Uturuki, muhtasari wa habari. Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdoğan aelezea kutoridhishwa na hatua ya Marekani kuunga mkono kundi la kigaidi la YPG ambalo ni tawi la PKK. Kiongozi wa mamlaka ya Wapalestina Mahmoud Abbas atarajiwa kufanya ziara nchini Uturuki ifikapo Agosti 28 mwaka 2017. Balozi wa Urusi nchini Sudani Mirgayaj Shirinski apatikana akiwa amefariki katika nyumba yake iliyoko jijini Khartoum siku ya Jumatano. Wajumbe wa Iran na Saudi Arabia kuanza kufanya ziara za kidiplomasia katika juhudi za kuboresha mahusiano baina ya nchi hizo mbili ikiwa ni Saudi Arabia na Iran. Kwa mara ya kwanza mnada wa kuuza pembe za vifaru ulioruhusiwa kisheria wafunguliwa nchini Afrika Kusini, ambapo takriban pembe 264 za vifaru zafanyiwa mnada. Ukurasa wa michezo, Yasmin Adar ajishindia medali ya dhahabu katika mashindano ya mieleka jijini Paris.